Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, vile vile na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammad, bado Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tufahamu au tujue kwamba Allah tabaraka wa taala ametupa neema nyingi nzuri zenye kuvutia ambazo hatuna budi ila kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu Allah tabaraka wa taala, tukifikiria neema alizotupa Allah, hata wewe ulipo ndugu yangu hapo, hebu jaribu kufikiria neema gani ambazo Allah alizokupa. Kupa pumzi, pua, mdomo, macho, nywele, si unatembea, una afya nzuri, zote hizo ni nini? Neema. Hebu zifikirie, zitafakar neema za Allah. Lakini wewe katika hizo neema ambazo Allah tabaraka wa taala alizokupa wewe humpi hata shilingi 100, hata 50 humpi Allah, eti kwamba Rabbi nakulipa kwa ile pumzi ulionipa, nakulipa kwa pua ulionipa, nakupa nakulipa kwa macho uliofanyaje ulionipa. Hapana, huwezi. Hamna mtu ambaye anaweza kumlipa Allah kwa kile alichopewa na Allah tabaraka wa taala. Hata hii amani tulionayo katika maisha ya dunia, sisi tuko Tanzania hapa, nchi yetu ni amani, uongo kweli? Nchi yetu ya amani, alhamdulillah, ina amani. Nayo hii ni neema, tumshukuru Allah, tusemeni alhamdulillah, tuseme tena alhamdulillah. Na ndio sifa ya waja wa Rahman, waja wa mwingi wa rehma. Sifa zao ni hiyo, sifa yao ni hiyo, miongoni mwa sifa zao. Hata wakikutana na majahili, wakikutana na watu wajinga, wao wanakuwaga na amani, wanakuwaga na salama na amani, hawana ubishi ubishi ule wa kijinga, ambayo ndio maana tunaambiwa ukibishana na mjinga na wewe utafanyaje? Ukibishana na mjinga na wewe utakuwaje? Utakuwa mjinga. Ndio maana waja wa Allah tabaraka wa taala, Allah anaeleza wa ibadu rrahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Ndio sifa yao. Allah tabaraka wa taala anasema wa ibadu rrahman, waja wa Rahman, waja wa mwingi wa rehma, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ambao wanaotembea katika ardhi kwa utulivu, kwa insafu. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, na wajinga wanapowasemeza basi wao hufanyaje? Husema amani au husema salama, ndio sifa yao. Na wengine wameleta maana kwamba hiyo vile vile inatumika hata pale unapojiwa na mjinga, mjinga akakwambia jambo fulani, alafu lile jambo yeye huyo mjinga anafahamu kwamba hilo jambo lina madhara, lakini anakuuliza shekhe, hivi lina madhara au halina? Mimi najua hili halina madhara hili shekhe, hili nafaa hili. Ukiona anafahamu kweli kwamba lina madhara, lakini yeye mwenyewe kiitikadi yake anasema halina madhara, basi wewe sema tu bwana, halina madhara shekhe. Yeye anajua lina madhara, lakini anang'ang'aniza liwe lina madhara.
Na wewe kubali, kwa sababu unajua yule ni mjinga, ukibishana naye na wewe utakuwa mjinga, utakuwa kama yeye. Qalu salama, usema amani. Na maana na hata ukifanya hivyo hata yeye mwenyewe atajiuliza, da, jamaa mbona anakubali kubali tu kila kitu nikimwambia. Huyo atakuwa na maana huyo. Atakuuliza na kweli huenda ukawa na maana, ukamjibu akapata akili, akawa si mjinga tena. Hapo ndipo amani itafanyaje? Itatawala. Hata kwa sababu ukiendelea kubishana naye, kwanza wewe mwenyewe utaonekana mjinga, licha ya kuonekana mjinga, na amani vile vile itapotea. Amani itapotea. Amani ndio inatakiwa katika mji au katika nchi. Maana hata Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipofika ndani ya mji wa Makka, cha kwanza alipofika, kwanza aliuombea dua ule mji wa Makka. Allah anasema katika sura al-Baqara aya 126, wa idh qala Ibrahim, na pindi aliposema Ibrahim, rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min thamarati man amana minhu billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila 'adhabin nar wa bi'sa al-masir. Allah jalla fil ula anasema wa idh qala Ibrahim, na pindi aliposema Ibrahim, rabbi ja'al hadha baladan amina, e Mola jaalia huu uwe ni mji wa amani, warzuq ahlahu min thamarati, na warzuku watu wake matunda, man amana minhu billahi wal yawmil akhir, wala ambao wanaomwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho. Qala man kafara, hii qala inamaanisha Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe sasa akasema wa man kafara, na mwenye kukufuru, fa umatti'uhu qalila, nitamstarehesha kwa uchache tu katika maisha ya dunia, thumma atarruhu illa adhab an-nar, kisha nitamsukumiza katika moto au katika adhabu ya moto. Wa bi'sa al-masir, na ni sehemu mbaya ya kuishi humo ndani ya adhabu ya moto wa Allah jalla fil ula. Ndugu zangu katika imani, hapa itakiwa tufahamu au tujue kwamba Allah tabaraka wa taala, Allah jalla jalal, anaeleza kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam yeye alimwomba Allah ajalie mji wa Makka kuwa ni mji wa amani. Amani. Na sisi tumwombe Allah ajalie nchi yetu ya amani, nchi yetu ya Tanzania iwe ni nchi ya amani. Hivi hivi ilivyo amani yake basi iendelee mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu nchi ikipoteza amani inakuwa ni mtihani. Kama nchi zingine leo ukiziona ambazo Allah hajajalia amani, leo angalia wanavyoteseka watu, watu wanateseka. Lakini hii neema ambayo Allah ametupa, neema ya nini? Ya amani. Tumshukuru Allah, tuseme alhamdulillah. Nayo ni neema vile vile. Vile vile hiyo neema ya amani ndio hata ikasababisha pakawa na utulivu ndani ya mji wa Makka. Mji wa Makka una utulivu, pakawa na utulivu. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam mpaka akapata fursa ya kujenga msikiti wa Makka. Akajenga msikiti wa amani, Msikiti wa Makka kwa amani, kwa utulivu ndani ya ule mji wa Makka, kwa ile amani aliyoomba kwa Allah. Allah anasema katika Suratul Baqara hiyo hiyo aya 127, Allah anasema wa idh yarfa'a Ibrahima alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa idh yarfa'a Ibrahima alqawa'ida min albayti wa Ismail. Allah jalla fil ula anasema, na pindi Ibrahimu aliposimamisha min albayti wa Ismail na Ismail, kisha wakaomba dua, rabbana, e Mola, taqabbal minna, tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kisha wakaomba dua na kujenga msikiti ni sadaka, si ndivyo? Ni sadaka. Kisha baada ya kutoa ile sadaka kujenga msikiti wa Maka, akaomba dua, na hapa sisi tunapata funzo. Ukitoa sadaka, omba dua, mtawakkal Allah, mwambie Allah, nina shida yangu fulani, Allah hii inanitatiza. Tumekatuambia dawau maradhakum ni sadaqa, tibieni maradhi yenu kwa nini? Kwa sadaka. Utatibia vipi unapotoa? Baada ya kutoa, basi mwambie Allah shida zako. Allah atakutibu kama una maradhi, atakutibu maradhi yako. Kama una shida, Allah akujalie uwe na ufahamu, uwe na upeo mkubwa hata katika biashara, uwe na upeo mkubwa katika biashara, uwe na upeo mkubwa hata katika kuamiliki familia au kuishi nao vizuri familia, uwe na uadilifu, uwe na hikma, uwe na ilmu. Pale ukiwa na maombi yako unamwomba Allah jalla fil ula, Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa tunafahamu au tunajua ya kwamba Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam baada ya kujenga msikiti wa Makka akaomba dua, kisha akaendelea kuomba dua, rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana ya Mola, waj'alna muslimain laka, tujalie sisi tuwe Waislamu, tuwe wanyenyekevu kwako. Hakadha bilmuthanna, yani hapa alikuwa anamaanisha mimi na mwanangu, yeye Ibrahim na mwanaye Ismail, watu wawili. Ewe Mola, ewe Allah, waja'alna muslimaini laka, tujalie tuwe wanyenyekevu kwako. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam na Nabii Ismail wanasema, na katika vizazi vyetu vile vile wawe ni watu wanyenyekevu kwako, wawe ni umma wanyenyekevu kwako. Wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim, na uongoze katika njia ya ibada. Hakika yako wewe Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusamehe, ni mwenye kukubali toba na ni mwenye kurehemu. Hapa baada ya hapa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kumuomba Allah tabaraka wa taala awajalie yeye na mwanaye kuwa Waislamu au kuwa wanyenyekevu, na katika vizazi vyao wawe ni wanyenyekevu. Baada ya hapo Nabii Ibrahimu ndio akaomba dua aje Mtume Muhammad. Hapa tunapata jibu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kaja kwa dua. Mtume kaja kwa nini? Kwa dua. Hapa sasa ndo napata jibu. Mtume kaja kwa dua. Si tunaelewana vizuri? Naelewana? Mtume kaja kwa dua. Dua gani iliyoomba Nabii Ibrahim? Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana amala wab'ath fihim rasulan minhum. Amala, na kuomba umlete mtume miongoni mwao, mtume anayetokana na hao watu wa mji huu wa Makka. Yatlu alayhim ayatika, atakayewasomea aya zako wewe Allah tabaraka wa taala. Wayuallimuhum alkitaba wal hikma, na atakayewafundisha elimu ya kitabu na hikma. Wayuzakkihim, mtume ambaye atakayewatakasa. Innaka antal azizul hakim, hakika yako wewe Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Hii dua aliombewa aje nani? Nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli baada ya muda ya kupita watamaru al-ayyam, masiku na masiku yakapita, huko mbeleni akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio akaja kwa lengo la kutufikishia da'wa na kutuelimisha ilmu ya dini, ilmu ya kitabu na hikma. Akaja kutufikishia ilmu ya dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja kutufikishia Uislamu. Mpaka leo mimi na wewe tunatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Inshallah ndugu zangu katika imani, kwa haya machache niishie hapa kwa kusema billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.